Sekta ya madini nchini imetajwa kufanya vizuri kwa kuvutia wawekezaji wengi pamoja na wadau wanaotoa huduma mbalimbali ndani ya sekta hiyo, huku serikali ikiombwa kuzidisha maboresho ya uwekezaji na utoaji huduma kwa wazawa wanaozunguka maeneo ya migodi. Hayo yamebainishwa jijini Dar es Salaam na Katibu Mtendaji wa Chemba ya Madini, Mhandisi Benjamin Mchwampaka, katika kikao kazi kilichowakutanisha wawekezaji wa sekta ya madini pamoja na wadau kutoka maeneo mbalimbali ya uchimbaji madini kwa lengo la kujadili maendeleo na ukuzaji wa sekta hiyo hapa nchini na izidi kuchangia pato la serikali na kutoa fursa nyingi za ajira kwa Watanzania.
Lengo la kikao kama cha leo au hafla kama ya leo ni kukutanisha wadau wetu wote ili kwanza wenyewe kwa wenyewe waweze kuendelea kufahamiana, kubadilishana uzoefu, lakini pia kupata fursa ya kupata biashara. Kwa mfano, watoa huduma wanahudumia migodi, ambao wamiliki wa migodi ni wanachama wetu na walikuwepo leo hapa. Kwa hiyo unakuta kwamba wanapata fursa zilizopo, na lengo ni kwamba wawekezaji hawa kwa asilimia kubwa waweze kutoa fursa kwa makampuni ya ndani ya Watanzania ili na Watanzania washiriki kwenye uwekezaji kwenye uchumi wa nchi na hivyo kutekeleza kanuni ya local content ambayo ndio lengo la serikali. Kwa hiyo tumekutana, wamekutana hapa na tutafanya hivyo mara nyingi kuhakikisha kwamba wadau wetu hao wanakutana, wanapata fursa mbalimbali, lakini pia tunaalika hata na viongozi mbalimbali wa taasisi za serikali ambao wana kwa njia moja ama nyingine wana regulate miradi ya uwekezaji nchini, kusudi hata pia nao kufahamiana kwa karibu na nje ya ofisi kuweza hata kupeana maelekezo, mashauriano kwa namna tu ya kuweka mazingira bora ya uwekezaji. Lengo letu ni kuhakikisha kwamba sekta ya madini inakuwa inavutia fedha nchini kwa maana ya FDI, miradi ya utafutaji madini inakuwa mingi na hatimaye migodi mipya inafunguliwa. Jumla sekta ya madini inalenga kufungamanisha na sekta nyingine za uchumi. Kwa hiyo ikikua, mchango wake utakuwa mkubwa na lengo la serikali la kufikia asilimia 10 ifikapo mwaka 2025 linaweza kufikiwa na hata kuzidi.
Chemba imejipanga katika kuhakikisha kwamba wanachama wote, wachimba madini wote wanakuwa katika mlengo wa kuweza kutekeleza majukumu yao na kuongeza ufanisi na uzalishaji ili kufikia lengo la kitaifa la kuifanya sekta ya madini iweze kuwa na mchango katika mchango wa keki ya taifa wa zaidi ya asilimia 10 katika kipindi kifupi kijacho, hususan malengo yale ya mwaka 2020 na 25. Kwa maana hiyo, kama wadau muhimu, Chemba ya Biashara ya Tanzania inajaribu vile vile kutoa mapendekezo yake mbalimbali ya kuboresha sera, kuboresha sheria ambazo zitakuza uwekezaji na zitafanya shughuli zote za uzalishaji katika sekta ya madini ziweze kuinuka. Na katika mtazamo mpya wa serikali ya awamu ya sita, msukumo mpya wa uwekezaji na kukaribisha wawekezaji umepokelewa kwa mikono miwili na chama hiki Chemba ya wafanyabiashara wachimba madini wa Tanzania, ili tuweze kukuza na kushiriki kikamilifu katika mchango huu wa kukuza sekta ya madini na kuongeza kipato cha sekta ya madini katika keki ya taifa.
Ni jioni Jumatatu, umemaliza kazi, umechoka, unachowaza ni kimoja tu.
Nirudi sasa nyumbani nipumzike, maana kwa uchovu huo hata dadansi sizitaki.
Unacheki mfukoni, una buku 5 tu.
Hii itatosha kweli kuita bajaji?
Unachukua simu, ukicheki kwingine kote wanadai buku 6.
Jamani, mbona wao wana bei hivyo?
Mara unacheki Chapride, unakuta imelenga mle mle, una request inafika, na kwa usalama uliozidi viwango unafika mpaka nyumbani. Kwa sababu ya Chapride, siku yako imeisha vizuri bila stress. Utaacha kuita Chapride tena kesho. Download application ya Chapride kupitia Play Store au App Store ufurahie usafiri wenye gharama nafuu kuliko wote Tanzania.